Wala hata usiniogope maana mimi ni kakake na kina Mbeu. Sasa unapostuka hivi moja kwa moja na mimi unafanya nistuke. Wala hata sijastuka. Sema tu kakangu alipatiaga mapozi nikifika hivi ugenini basi nijifanye hivyo hivyo tu. Wala hata usiwe na shaka. Mimi ni kakake kina Mbeu tu hivyo hivyo. Haya.
Kaka.
Kanuna. Mimi sijafanya chochote, mimi nimeingia tu akastuka, pia mimi nikastuka. Mimi sikustuka. Ndio nikakaa hapa. Sasa kanuna tu ananiangalia, hata hajanipatia chochote, sijakula. TV kakataa kuwasha, hapa sijaona hata movie.
Dada kachoka huyo.
Eti. Haya, ase kanenda kapumzike huko kalale. Ase anakaa kwenye viti tu, mtu hata anaweza kamuogopa.
Dada atakuletea kinywaji?
Hamna.
Amechoka, sijui kakuletea nini, sawa?
Haya dada. Kwa maana nawapendaga sana dada yangu.
Mbona unajaribu kufanya nini? Subiri. Hapa imradi tuongee na dada vizuri, tumwekee ile dawa ya usingizi. Imradi alale tuongee na dada.
Basi sawa.
Sio hivyo, yule ana machale mengi atajua. Hapa tumwekee dawa ya usingizi ya kizungu.
Sawa basi nakachukua.
Sawa, nakuja.
Dada. Sasa juisi iko wapi dada?
Juisi tumekutengenezea ila sukari hamna, Mbeu ndo ameenda kununua.
Dada ungeleta hivyo hivyo maana hiyo juisi mimi nimeimisi sana, hata kaka kule ushago pia naye anamisi hiyo juisi. Kwani hiyo juisi ni ya matunda gani?
Ya machungwa kaka.
Ya machungwa. Haya. Haya. Kwa tumsubirie Mbeu.
Msubirie alete sukari afu unakunywa.
Haya.
Vipi uko nyumbani wa jambo?
Huko hawajambo kabisa kaka. Kaka yuko kule anawasalimu. Jambo la kumshukuru Mungu. Sasa hapa unanitizama mimi naona wenzangu, sasa tunafurahia. Aha, dada zangu wameenda kuniletea kinywaji na kunywa mwenyewe sikupi. Sasa si nimepata mandugu amekuja. Wanaletea juisi yangu, kikweli hapa nakunywa. Nakunywa sikupi, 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 sikupi. Haya, sasa si mimi toka nilivyokuja unaniangalia, unisemeshi hata TV hujawasha. Bana mimi sikupe juisi yangu. Haya. Haya.
Kaka tulia hapa tupo kwa watu.
Sasa kwa watu kitu gani? Ina maana mimi sio mtu. Acha mimi nifurahie maana nimekuta familia. Acha ujinga. Sikupi, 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 sikupi. Dada zangu wameenda kuniletea kinywaji na kunywa mwenyewe. Sikupi, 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 sikupi.
Sasa huyu hapa toka nilipofika hajasema chochote na mimi sitaki kusema chochote. Sasa dada zangu amekuja.
Tulia kaka.
Haya. Haya. Na mkate msisahau. Namaliza mikate 5, mkiniongeza mnafanya taiwe 7, au sio? Wameenda kuniletea juisi na kunywa mwenyewe. Sikupi. Juisi sikupi. Dadangu anaenda kuniletea. Haya, utakuwa pale unanitizama, mimi sikupi.
Hapa kila kitu tayari. Tukimpa tu analala.
Haya. Sikupi, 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 sikupi. Dada simpi. Asa mandazi iko wapi?
Mandazi yameisha.
Kwa mtaniletea jioni eh? Haya. Onja. Haya. Ah, nimnyeshe. Dada kaishikia hapa kidogo. Tengeneza hapa. Sasa juisi napika yote. Haya, ngoja pause hapa. Haya.
Mbona hili swali limeanza kuwa gumu sana kwangu? Lakini mara mwisho mbona aliniambia kuwa yote amemaliza na yote ndo anaelekea kumaliza? Sasa mbona ni kimya sana mpaka saizi? Mpaka saizi sijapata kitu chochote. Kila nikimpigia saizi hapatikani. Au kimemkuta nini huko? Mbona hili swala limeanza kuwa gumu sana kwangu? Linaanza kuwa nje ya uwezo wangu. Sasa hapa nitafanyaje hapa? Maana sielewi kimemkuta nini huko aliko. Amepata shida gani?
Anza kipi kinachoendelea? Maana mimi sielewi, umenifunga. Umenifunga miguu na mikono. Sasa nini? Dada. Kwanza nimefikaje hapa? Naomba Uwe.
Nimekufunga ili nikusaidie kunywa juisi.
Sasa mbona juisi yenyewe hata sioni? Umenifunga miguu na mikono. Sasa mimi nitakunywaje juisi? Au unataka kuninywesha kama mtoto? Eh. Sasa mimi nimefikaje hapa?
Hivi mnaweza mkaniambia nyinyi familia yenu yote mnataka nini kwangu? Eh? Unaweza ukaniambia mimi mnachokifuata kwangu ni nini? Unaweza ukaniambia nimewakosea nini kwenye familia yenu mpaka mnaniandama? Mnachokitaka kwangu ni nini? Mnachokitaka kutoka kwangu ni nini? Hebu niambie, ni kitu gani mnachokitaka kwangu? Sasa kama hakuna unachokijua, kwa nini unatokea kwangu? Kwa nini unakuja kwangu muda unaojisikia? Alianza Janet, akaja Mbeuza, na sasa ni wewe. Kesho sijui atakuja nani. Mniambie mnataka nini kwangu? Mnachokitaka kwangu ni nini? Sawa. Labda mnafahamiana na wazazi wangu. Kuna kitu ambacho aliwahi kufanya kwenye familia yenu na sasa mnalipiza kwangu. Najua una uwezo wa kutokea na kupotea muda wowote unaotaka. Naomba uulize wazazi wako. Wazazi wangu walikosea nini kwenye familia yenu? Mbona sipumui kwa amani? Mbona mnanihangaisha? Mnataka nini kwangu?
Wala hata mimi sijui kinachoendelea.
Sawa. Kaa hapo na utakula jeuri yako.
Nini? Nini? Asi nifungueni. Dada. Dada. Sasa ndo mwishoni pale nilipokuwa nakuja kaka aliniambia watu wa mjini wabaya wabaya watakupelekea moto. Jinga walifikiri wataniweza kweli? Hapa sibaki, hapa narudi home. Home, bye bye. Nikija sasa mara ya pili, nikija nikipata hiyo chance mtagundua hii mimi ni nani. Haya, ngoja niende. Tena kuna kaka kila kitu kimekamilika. Sitamwambia kinachonitokea. Bye.
Dada, dada, Jane, Jane, dada,
Abe.
Umemwachia?
Hapana, mimi nilimwacha pale.
Hayupo.
Mbeuza. Hamna kitu mnanichezea nyinyi?
Dada, mimi ndo narudi sasa hivi.
Ili nalo litapita kweli, usiku kucha moyoni naumia, nami binadamu moyo unaferi, na nina moyo mabaya najua. Kweli dunia duara baba, kwangu yatapita lini sasa? Ninavumilia hewara, hata binadamu wangu kwake kinya. Muda mwingine silali, akili ya wa zamani, manyanyaso na shida bwana, maumivu makali mwenzangu hajali, najaribu kuyashinda bwana. Moyo dhoofu wa hali umechoka kabisa, umeshindwa kuficha jamani, naona niko tayari kurudi nyumbani hata kukikucha jamani.
Kwani hao binadamu nini? Mungu. Kwani mwanangu amekosea nini? Au mimi nimekosa nini kwangu?
Tawala nyumbani kwetu mimi nitaenda, ila hii dunia bwana, shida za nyumbani kwetu miaka nenda, ila nilivumilia bwana.
Naogopa. Naogopa. Naogopa mimi na hii hali. Na watu wanaotokea kila siku. Kwa nini mwaruhusu waje kwangu? Kwa nini mimi mtu ambaye sina mtu wa msaada? Mungu.
Naogopa. Wafanya nini mpaka wananiandama mimi kwenye nyumba yangu? Nakosa kuwa na amani. Naogopa kuhusu mwanangu. Nimekosea wapi mimi?
Ila tulimwambia alikuletea mabalaa tu ndani.
Mungu wangu nisaidie.
Wewe njoo kaa hapa.
Kwanza yule naye kaenda wapi?
Kaa.
Mbona vipi? Mbona hapa sasa hivi?
Kaka nimemkuta hayupo.
Hayupo, umemfungulia.
Nimerudi hapo nimemwita dada hayupo.
Kwa hiyo najua kama kaka katoroka.
Ndiyo.
Ah. Kumbe ulimkuta, si ndio?
Hapana.
Ila umemkuta na ukaongea naye. Unaweza ukaniambia umeongea naye nini?
Hapana dada, mimi nimerudi sijamuona.
Nyi watoto sasa naona mnataka kunipanda kichwani. Naona kabisa nyinyi watoto kuwachekea ninakowachekea, kuwapenda na kuwaonyesha mapenzi ninakosea, si ndio? Naona mnataka kunipanda kichwani sasa hivi. Nyinyi si mmesema yule ni ndugu yenu?
Ndio.
Si mmesema yule ni kaka yenu, mnamfahamu?
Ndio.
Ndiyo.
Kama ni kaka yenu, ina maana ujio wake hapa nyinyi mnaujua, si ndio?
Hamna.
Kama hamujui, mbona amekuja pale na nyinyi mmemwona, kaka, amjashangaa, amjashtuka kama kweli kaka yenu na hamjui ujio wake humu ndani. Mbona hamjashtuka kumkuta hapa? Eh? Ina maana nyinyi kuna mipango mnapanga na familia yenu. Ina maana nyinyi kuna kitu mnakitaka kwangu. Naombeni mniambie, mnataka nini kikubwa nyinyi na familia yenu yote kutoka kwangu mimi? Mnaweza mkaniambia?
Hamna dada.
Sikilizeni. Nina swali moja tu ninalotaka jibu sasa hivi. Mko tayari kuishi humu ndani ama la?
Ndio.
Kama mko tayari kuishi humu ndani, naombeni munisikilize tena kwa makini. Munielewe tena kwa umakini. Sihitaji kuona kiumbe chochote kinatoka kwenu na kinaingia kwenye nyumba yangu. Sihitaji kumuona mtu yoyote anakuja kwangu bila ruksa yangu. Naomba tuelewane. Naomba tusikilizane. Sitaki kuona hata mdudu ambaye mtaniambia huyu ametoka nyumbani. Sitotaka kumuona. Kama kweli mnataka kuishi na mimi, naomba mfuate ninachowaambia. Tunaelewana?
Ndio.
Kuwapenda, kuwafurahia, kuishi na nyinyi kama ndugu zangu haimaanishi muwafanye ndugu zenu waone hapa kama kwao. Hii ni nyumba yangu na mimi ndio nina mamlaka na nyumba yangu. Sio nyinyi mnipangie mimi cha kufanya kwenye nyumba yangu. Hata kama wanasema eti oh, mchawi mpe mtoto wako akulele, ila sio wachawi nyinyi. Sio wachawi nyinyi. Nyinyi wachawi sijui mnataka nini kutoka kwangu. Sitaki. Tena ni mara ya mwisho kuona haya madudu. Najua nyinyi ni wachawi. Hata sasa hivi hapa mnaweza mkawasiliana na ndugu zenu. Ongeeni nao, waambie sitaki kuwaona kwangu. Sitaki chochote kutoka kwenu. Mnataka nini? Nini ambacho mnakitaka kutoka kwangu mimi? Yaani mnachukua na familia yenu, mnawaita na majirani zenu, mnawaleta kwangu. Hivi mko sawa nyinyi? Mnataka kuibadilisha nyumba yangu iwe kama ya kwenu? Mnachukua nyumba yangu na madaraka ya nyumbani kwangu mnayabeba nyinyi? Nyinyi watoto, kuwapokea isiwe chanzo cha maisha yangu kubadilika. Kuwaleta kuishi na nyinyi na kuwapokea isiwe chanzo cha kunifanya mimi pia niwe mchawi kama nyinyi. Msiyabadilishe maisha yangu. Msitake niishi kama mnavyoishi nyinyi kwa kula nyama za watu. Tuelewane, tusikilizane.
Msinibadilishie mfumo mzima wa maisha yangu. Haya ni maisha yangu. Ishini kivyenu, nitaishi kivyangu. Mkishindwa tokeni. Nimeeleweka? Pumbavu.